Kuvunjika kwa Jumuiya ya Kwanza ya Afrika Mashariki mwaka 1977 kulisababisha nchi zote tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, kuendelea na shughuli zake binafsi, ikiwemo kuanzisha kampuni na mashirika mbalimbali, ikiwemo shirika kongwe la reli hapa nchini. TRC ni jina maarufu hapa nchini likisimama kwa niaba ya shirika la reli Tanzania Railway Corporation. Hili lilichukua nafasi ya shirika la reli la jumuiya iliyokufa mwaka huo huo wa 1977, East African Railway Corporation EARC. Shirika hili lilikuwa miongoni mwa yale yaliyopokea maelekezo ya serikali yaliyotaka kila kampuni ama shirika la umma, zikiwemo sekta binafsi, kutoa ajira kwa vijana wengi pamoja na kuhimiza michezo na burudani katika sehemu za kazi kote hapa nchini. Kwa tamko hilo, TRC kupitia karakana yake ya mjini Morogoro ilianzisha timu ya mchezo wa soka iliyoitwa Reli Sports Club, timu ya kandanda ya wafanyakazi wa reli. Mhandisi Martin Sakwari, ambaye amestaafu utumishi wa umma katika shirika hilo na sasa anaishi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote za utendaji katika stesheni ya reli mjini Morogoro, ikiwemo kuanzishwa kwa timu hiyo.
Nilipofika Morogoro, umekwenda mahali na familia, watu wafanyakazi ambao ni wapya pale mahali, lazima wa integrate kwenye society ile, wakubalike na wao wakubali, ili waweze kuwa na a peace of mind, waweze kufanya kazi vizuri. Na pia wao wafanyakazi lazima waunganishe, wajione kitu moja, wawe na kama vile common enemies, sio watu, lakini wawe na kitu ambacho kazi na kitu kingine. Sasa mwanadamu ni social creature, ana huwezi kumfanyiza tu kazi kama mashine. No, no, lazima umpatie vitu vingine, burudani na nini ya kuweza kumshirikisha na wenzake na kushirikisha na watu wengine. Kwa hivyo na Morogoro ulikuwa mkoa ambao tulikuwa tunajua Taifa Cup wao walikuwa wanashinda sana, wanachukua sana. Nikajua kwamba hapa kuna watu wanapenda mpira. Kwa hivyo na watu wangu niliochukua hapa lazima niwa integrate nao kwa kutumia mpira. Na wakati huo wawe kitu kimoja. Nikafungua sports club hiyo, Railway Sports Club na Railway Welfare Club. Mtu na dada hivyo vilikuwa. Na hivyo vyote vilikuwa ni majengo tu ndio yalikuwa mali ya shirika, lakini kila kitu kilikuwa mali ya hawa wafanyakazi. Tulijipanga, tukapa na uongozi, tukachangishana, tukaweka utaratibu na katiba, tukaomba usajili wa vilabu vyote, kila separate. Tukaomba usajili wa Football Railway Club, tukakubaliwa na Moro Fati wakati huo. Basi tukaomba tuingize daraja B, wakasema hapana, lazima mwanze chini. Tuanze kwenye wilaya. Sasa tukawa na sera moja kubwa kuu ambayo ilituongoza kwamba tusinyang'anye wachezaji kule kwenye vilabu vya pale. Sisi tunataka kuintegrate nao. Sasa ukianza kuwanyang'anya wachezaji haina maana. Sema tutatafuta wachezaji raw vijana kutoka mkoa wa Morogoro na kutoka nje. Tutawaajiri. Unajua wakati huo mpira ni amateur, sio professional kama sasa. Sio unakwenda unamlipa mtu mshahara. Kwa hivyo tunachukua, tunawapa ajira. Wakati wa kazi wanachapa kazi, muda wa baada ya kazi mazoezi. Kama ni wakati wa ligi tunakuwa na wiki mbili, mimi bahati nzuri nilikuwa in charge, kwa hivyo nawapa off ya kukaa kwenye kambi wiki mbili.
Timu ya reli tunayoizungumzia hii leo katika makala haya si nyingine bali ni wale waliobatizwa jina la Kiboko ya Vigogo. Hii ni baada ya kuwatoa jasho wakubwa wa soka la Tanzania, Simba, Yanga na hata wakongwe wenzao wa wakati huo, Majimaji ya Songea na Pamba ya Mwanza.
Reli hii pamoja na kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, iliwahi kucheza mashindano makubwa ya Afrika pale walipowakilisha nchi ya Tanzania katika kombe la washindi barani Afrika mwaka 1992. Huko waliwatoa mashindanoni Matrama FC ya Lesotho kwenye hatua ya awali na baadaye wakapenya mbele ya Highlanders ya Zimbabwe mzunguko wa kwanza na hatimaye wakafia Omdurman Khartoum nchini Sudan baada ya kuondolewa na El Merreikh. Saqware alikuwa muhimili mkubwa wa timu hii, kwani hata baadhi ya wachezaji aliwatafuta mwenyewe.
Tulipata wachezaji Morogoro, tulipata Malota Soma. Malota Soma nilimpata kwa tulikuwa na ajali ya treni kule kwa Mzaganza nadhani kitu kama hicho. Basi tulikwenda mpaka pale Kilosa, ikabidi tusimame pale tungoje mambo mengine yafanyike vizuri ili tuweze kuingia kwenye site. Na mimi kwa vile napenda mpira, kuna kiwanja pale Kilosa pale chini pale bondeni pale kuna kiwanja vya mpira vilikuwa pale. Basi nikaona watu vijana wanacheza pale mpira, nikaenda nikaangalia. Nikamwona huyu kijana huyu cheza mpira vizuri sana. Yaani ni mdogo, nadhani yuko darasa la 6 la 7. Vizuri sana. Basi nikawaambia wenzangu, bana, mtakuja mchukue tumzungumze huyu mtoto na mzazi wake kama atakupenda akimaliza darasa la 7. Tumchukue reli, tumwandike reli kazi na acheze mpira reli.
Malota Soma.
Malota sema Ball Juggler Malota. Tukamchukua. Na nisi hilo jina la Ball Juggler tulimpa Simuru. Alikuwa mdogo mdogo sana. Hata sasa hakuwahi kuwa mrefu sana. Tukamchukua akaja Morogoro. Mogela yeye ni wa pale mjini Morogoro. Alikuwa babake au baba mdogo nadhani anaitwa Mzee Danji. Alikuwa ni kiongozi wa Jogoo. Na huyu kijana wake alikuwa anakuja reli pale tukifanya mazoezi ya mwanzo mwanzo kule, na anakuja anafanya mazoezi. Nikamwona ni mzuri tu, huyu kijana alikuwa mzuri. Nikamwambia huyo ni wa Jogoo, huwezi kumchukua. Nikamuuliza, mwanangu, wewe unacheza Jogoo, umeandikishwa Jogoo? Akasema hapana, lakini babangu yuko Jogoo na mimi huwa nacheza cheza kule, lakini nimependa kuja kucheza. Nikamwambia basi sawa. Nikaenda nikamwona Mzee Danji. Ili tusilete ugomvi, ilibidi nikamwone babake, nikamzungumza. Baba, huyu mwanao sasa tumwajiri reli, acheze mpira reli, unaridhia? Akasema sawa, naridhia. Mchukueni tu. Tukamchukua. Ndiye amekuja kutokea kwa tulichukua wachezaji pia Dodoma, Mdachi, Meki Ndomba na wengine. Tukachukua Katolila, tumechukua kutoka Kigoma, tulikwenda huko kwa shughuli ya kazi za reli pia. Tukamwona kwenye uwanja, tukamchukua mwisho wa mwaka aje tukamwandika kazi, tukamsajili baada ya darasa la 7. Mhando Mdevi kutoka Tanga, Jangalu nimesahau rafiki yangu mwanangu Jangalu, kuna Jangalu. Wengi tu tuliwachukua wadogo wadogo tu. Tukaandaa timu. Tulianza na makocha wale pole na taratibu. Wakati huo kama ninavyosema haikuwa professional. Mpira ulikuwa professional, unatafuta mtu ambaye unaona anaelekea mpira unamchagua na kuwa kocha. Hatukuwa na uwezo wa kusema tumtafute kocha kutoka. Na wakati huo makocha walipwi sana. Na labda percent fulani tu ya zawadi basi. Tumeendelea kwenye wilaya tukapita ule mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili tumeingia kwenye mkoa, tunaenda kucheza, tukaambiwa hamwezi kuingia kucheza ligi ya mkoa bila jezi zenye namba. Jezi tulikuwa nazo lakini zenye namba. Na mpira tunacheza kesho. Ilibidi mke wangu na dada yake washonee namba. Hakuna siku hizi tunabandika tu kwenye mashine inatoka. Unashona kabisa, unakata kitambaa ile namba. Ikabidi mke wangu na dada yake usiku kucha wasishonee namba zile jezi. Tukashonea namba, tukaenda tukacheza mkoa, tukacheza, tumekwenda. Hatukupita, hatukuweza kuchukua ubingwa. Vikombe vingi huku mwanzo tunashindwa kuchukua. Sasa lakini timu ni nzuri inachukua. Sasa tukajiuliza kwa nini? Wachezaji wanasema baba wewe hujui bwana, mpira bila mganga kidogo kusaidia haiendi. Na wachezaji wangu nilikuwa nawapenda, wanakuja nyumbani, mama anaandaa sherehe, tunaandaa sherehe kama tukicheza mpira nini, wanakuja nyumbani tunakula na watoto kama kawaida. Sasa Wakasema bila ndumba kidogo bana mpira wende. Nikamwambia jamani mpira. Wakasema hapana baba, nyinyi wataka muamini uchawi nje. Nikamwambia sasa basi ligi hii ya mwaka huu twende kwenye kambi, mimi nitakwenda kwa mganga mimi mwenyewe. Dar es Salaam nitakwenda huko ndo kwa mganga. Nikatoka nikaja Dar es Salaam. Nikaenda baharini pale nikanunua samaki, nikanunua samaki, nikatoa mafuta yale nikakanga, nikaenda pale hospitali pale Muhimbili palikuwa na watu wanauza vichupa vidogo vidogo vile. Watu mkiwa unakwenda hospitali unachukua dawa nani pale unanunua dawa. Sasa nikakanga yale mafuta, nikachukua na asali nikachanganya, nikafunga vizuri kwenye chupa nyeusi, nikaja Morogoro. Walikuwa kwenye mazoezi, nimefika saa 11 pale wako kwenye mazoezi. Na tunakwenda kambini kesho yake. Nikawakalisha wale wanangu, nikamwambia jamani, mnalilia kila wakati kwamba hamshindi kwa sababu ya mganga. Sasa mimi nimekwenda kwa yule haswa, nimepelekwa kwa yule haswa na amenipa masharti, naogopa yatawadhuru. Kama mtafuata ya masharti yatawadhuru. Na inabidi wote muelewe kwamba haya ni masharti ambayo ukiyavunja utaumia au utakufa. Nikabadilisha masharti. Oh, kiongozi ukiamka, kwanza viongozi mtalamba hii na unanuia. Hakuna ukiamka asubuhi usikojoe ndani ya choo nyumbani, unakwenda unakojoa nje. Wachezaji kwenye mpira mtu akikupa chochote cha kukiribu ili ucheze below standard au ali ufunge goli au ufungishwe goli, akupa zawadi yote kwa hii kitu, pokea. Usipopokea utakufa. Pokea, lakini usitekeleze. Ukitekeleza unakufa. Mchezaji uko uwanjani, kama ukiweka mguu legelege utavunjika. Lakini kwa sababu wengine walikuwa ni ndugu. Sasa wanapocheza wanacheza kindugu. Sasa mpira ukiwa unacheza kindugu ndugu, sasa mnashindwa timu ilibadilika mwaka ule. Tumbako walikuwa ni timu ya shirika inaendeshwa na kishirika, lakini sisi tunajiendesha wafanyakazi. Tuliwafunga tukapata ubingwa wa mkoa. Walikuja wakati huo kulikuwa na mgogoro Yanga, ndipo wakati ile pani inaanzishwa ile. Lakini kabla ya kuanzisha kulikuwa kundi lilikaa nje. Wakina Omar Hussein Ngulungu, wakina nani wale wachezaji wazuri wazuri, Jila Mtagwa, goalkeeper yule mrefu mrefu nani tena yule yule aliwahi kuwa Simba na Yanga bwana, nimesahau, alikuwa Simba Mambo sasa.
Mambo sasa.
Wote wakaja Morogoro. Nadhani viongozi wa kule walikuwa Morogoro. Basi wakapanga kucheza na sisi. Vijana wetu ni wadogo wadogo, tuliwafunga goli 2-1. Wakashangaa. Sasa kutoka huko ndio tukaweza kupata nafasi, tukaweza kufanya vizuri, tukaingia kwenye ngazi ya Super League. Tulipofika Super League, shirika sasa likaona hapa hawa hii timu hii, maana tulisifika kiboko ya wakubwa ya vigogo. Sasa viongozi wakashtuka kule juu, wakasema sasa jamani, hii kitu lazima tuweke mkono huko. Basi wakaanza kutoa msaada kwenye ile timu. Lakini tumekwenda ligi. Sasa wakati huo bahati mbaya au sio bahati mbaya nzuri, mimi nikawa nimehamishwa kuja Dar es Salaam makao makuu kuwa mhandisi mkuu wa shirika, na mwishowe nikaishia kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika. Kwa kifupi sana hadithi yetu ndio hiyo.
Kama ulivyo utaratibu wa timu za mpira wa miguu kote ulimwenguni, wachezaji wamekuwa wakiingia na kutoka, na huwezi kuizungumzia Reli Sports Club bila kumtaja John Simkoko ambaye kwanza alikuwa mchezaji wa timu hiyo na baadaye akachukua mikoba ya ukocha.
Nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe na viongozi ndio nilikuwa nashiriki sana kufanya usajili wa timu ya Reli. Kama unakumbuka mpaka kupata matokeo ya mwaka 91 mimi nimekushakaa Reli kuanzia mwaka 85 86. Kwa hiyo tazama kuna namna gani ambao nimekaa na timu, kitu ambacho sasa hivi hakipo. Kwa hiyo kwanza nawashukuru viongozi wa Reli, utawala, kwamba walikuwa wananipa nafasi ya kufanya usajili, na bahati nzuri usajili wangu niliokuwa nachukua pamoja na wachezaji wenye uzoefu, basi nilikuwa natizama sana wachezaji vijana. Ndio maana unakumbuka kama Magoso, Katuo, wakina Mbui, wote walikuwa vijana wadogo, wakina Mwanamtu wa Kiweru, wakina Mohamed Mtono, Malem James Charles, wakina Habibu Kondo na wengi wengine. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza, na ndio maana tukawa tuna katika mwenendo mzuri. Na si hivyo tu, pia na shirika la Reli tunalishukuru kwa sababu utawala wao Ulihakikisha kama timu yetu inaweza kufanya vizuri na ilikuwa inatutimizia mambo yote ya msingi ambayo kama mwalimu au timu yanahitaji kufanyika hapo, kwamba inakuwa inahusika moja kwa moja na timu na wachezaji hali kadhalika. Kwa hiyo nasema asante sana, na pia natoa asante kwa nyinyi kama Azam kufanya kitu kama hiki, kwa sababu ni nadra sana kupata sehemu nyingine kuweza kukumbuka vitu kama hivi, kwa sababu mtu mwingine sasa hivi anaisikia reli hawezi kujua reli itokea wapi, lakini tunatoa shukrani sana kwa Azam kutoa matangazo kama haya kiasi ambacho watu wenye lika letu ukitaja timu ya reli basi wanakumbuka mambo mengi sana.
Fikiri Magoso alivuma sana nchi hii akiwa na Simba Sports Club ya Dar es Salaam, na hii ni kutokana na umahiri wake alipokuwa kiwanjani. Magoso pia alikipiga kwenye timu ya Reli. Wachezaji mahiri wa wakati huo Mbui Yondani na Hamis Marifedha nao walishiriki kikamilifu katika kuipaisha Reli.
Mafanikio mengi yapata nikiwa timu ya Reli. Nilishinda mashindano mengi, kombe la washindi barani Afrika. Nakumbuka sana katika ile mechi nilimfunga goalkeeper bora Afrika Ahmed Blema, ambao katika hiyo mechi tulishinda goli 2-1. Watanzania wengi hawakuamini kama ile mechi tutashinda, kwa sababu tulikuwa wanaamini kwamba tulikuwa tuna uzoefu wa kucheza mechi ya kimataifa, lakini kumbe sisi tulikuwa tuko vizuri, kwa sababu tulikuwa tukizipiga Simba na Yanga, Pamba Mwanza, Coast yetu tulikuwa tukizisumbua sana. Kwa hiyo tulifanya vizuri katika mechi ya kwanza katika mashindano yale ya washindi kombe la washindi barani Afrika, ambao shinda goli 2-1 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro.
Sisi tulikuwa ndio mabingwa wa kanda ya mashariki. Wakakata rufaa kwamba tulimchezesha Venance Mwakalukwa sio mchezaji halali. Basi unajua mambo ya mpira, pakatokea figisu figisu, Breweries wakapewa ushindi, wakatangazwa na Fati wakati ule, Ernest Mlinda ndio katibu, kwamba wao ndio mabingwa halali wa kanda ya mashariki, wanatakiwa kwenda kushiriki Municipal League Mtwara wakati huo. Lakini na sisi Reli, kwa sababu Venance Mwakalukwa alikuwa amesajiliwa kihalali kabisa, ikabidi tulikuwa na kiongozi wetu wakati huo, mwenyekiti Mzee Sumari. Mzee Sumari wakakata rufaa, wakastruggle, wakapeleka document kila kitu. Rufaa ikaenda kwa waziri wa michezo wakati huo Fatma Said Ali, na akaamua Mzee Sumari kuisafirisha timu ya Reli kwenda kwenye mashindano Mtwara kwa hela yake mwenyewe. Tukapewa basi tukaenda Mtwara. Nakumbuka kipindi kile kule Mtwara kituo kilikuwa na timu nne. Ilikuwa Reli Morogoro, aidha ambayo mshindi wa kanda ya mashariki, mshindi wa kanda ya kaskazini alikuwa ni Ushirika Moshi, alafu nyanda za juu kusini alikuwa ni RTC Mbeya wakati wa kina Justin Mtekele, alafu na wenyeji walikuwa Korosho Mtwara. Sasa ratiba ilivyotoka akawa ametoka Breweries, kacheza mechi ya kwanza, nakumbuka alicheza na RTC Mbeya wakashinda goli 3. Mechi ya pili ambayo ilikuwa wacheze, rufaa ikawa imeshafanywa kazi. Fatuma Said Ali akatangaza kwamba mshindi halali wa kanda ya mashariki ni Reli Morogoro. Mtwara nzima walishangilia, yani kama vile unavyosikia Yanga Simba na Yanga, mtu akishinda mji mzima unavyolipuka. Pamoja tulikuwa tujacheza hata mechi moja, kitayari tushakuwa na wapenzi Mtwara. Kwa hiyo sisi tukaanza kucheza mechi inayofuata sasa. Siku inayofuata ilikuwa wanacheza Ushirika na RTC Mbeya. Sisi tukaenda kufanya mazoezi bichi huko saa 8 ili tuweze kwenda kuiona mechi ya Ushirika na RTC Mbeya. Tumeanza mazoezi saa 8. Saa 9:30 viongozi wanatufuata. Sema jamani, tunacheza na Ushirika leo, sasa hivi. Lakini wakati huo kuna wachezaji ambao wanajua kuhamasisha wenzao. Tulikuwa na marehemu Vincent Mkude. Akasema wanangu, tunaenda kushinda hii warm up tayari, hamna wasiwasi, tunaenda kucheza hii tayari, tushafanya warm up, hamna shida. Tushafanya mazoezi dakika 45 afu tumeroa kabisa, fikiria. Tumeondoka na wakati ule Ushirika ile sio Ushirika masiala, akina Posent Moyo, yule jamaa bonge la fundi kweli kweli. Tumekwenda kukutana nao wale mabwana, kumbe nao wameshatuofu bwana. Tuliwafunga goli 1-0. Na Na mechi zilizofuata zote tukashinda. Kwa hiyo sisi tukatoka Mtwara kama washindi wa kwanza kwenda kituo kilikuwa Sumbawanga. Sasa bahati nzuri tunakwenda kituo Sumbawanga, tunakutana na timu tatu, wawili ndio wanapanda daraja. Kule kulikuwa na Reli Tabora, Sigara Dar es Salaam na Reli Morogoro. Lakini Reli Tabora, Reli Morogoro kulikuwa kuna upinzani unajua. Sasa kule nani Sumbawanga mimi sikuenda, ndio mimi wakati huo sasa natakiwa kwenda kusoma Railway College. Kwa mimi nikaenda chuo kusoma. Wenzangu ndio wakaenda wameshiriki, wakapanda daraja kuja kucheza sasa 87. Kwa hiyo 87 mimi nikawa sikusaini, niko chuo. 88 sikusaini, niko chuo. Lakini 89 mwaka wa mwisho ikabidi tena mimi nirudishwe. Nikasaini tena. Kwa hiyo nikacheza 89, 90, 91, 92 ndio mwaka wangu wa mwisho mimi kucheza timu ya Reli. Eneo hili ndio ulikuwa uwanja wa timu ya Reli Morogoro. Hapa ndio tulikuwa tukifanyia mazoezi. Lakini kama unavyoona sasa hivi hawa ni vijana tu wanaokaa maeneo hapa jirani ndio wanafanya mazoezi hapa. Lakini huu ndio kwa uwanja wa Reli ambao ulitengenezwa na mzee Sakwari enzi hizo miaka ya 75 katika huu uwanja. Huu ndio uwanja wa Reli Morogoro. Eneo hili hapa ndio ilikuwa Railway Club, ambapo ndio klabu yetu ya Reli Morogoro ilikuwa tukifanya ushindi, tukitaka kuvaa kwenda kokote, kwenda kwenye mechi tulikuwa tunakutana hapa, tunavaa, tunaondoka, tunaenda kucheza mechi. Baadaye tukirudi tunakutana hapa. Mikutano ya wanachama, wafanyakazi ilikuwa ni hapa. Wachezaji mkirudi swala kuburudika nini ilikuwa ni hapa Railway Club. Hiki kibanda ndio kwa natengeneza nyama choma hapa, lakini enzi hiyo sasa hivi ndio mazingira kama unavyoona.
Nimefika katika majengo haya matano ambayo yanaonekana hapa. Hapa ndipo wachezaji wa timu ya Reli walipokuwa wanaishi. Hebu tukumbushe wewe kwanza binafsi ulikuwa unakaa wapi, jengo lipi?
Mimi nilikuwa nakaa jengo hili hapa, ghorofa namba 146, mlango namba 8, katikati mwisho kabisa kule. Juu yangu alikuwa anakaa marehemu Bakari Tutu na Muhando Mdeve. Kija ghorofa hili huku alikuwa anakaa Ali Said Musa, aliwata ni Kidevu. Alikuwa anakaa Abdu Bakari, walikuwa wanamuita Mzungu. Chini kabisa alikuwa anakaa Costa Frish, huyo beki. Ghorofa la huku nyuma chini alikuwa anakaa marehemu Boniface Njole.
Mzungu.
Juu alikuwa anakaa Steven Mdachi. Na juu kabisa namba 9 pale alikuwa anakaa Asumani Msumali na Juma Limonga na marehemu Adam Suleiman.
Linda mlango Dennis Saigulani, Zamoyoni Mogela na kadhalika.
Dennis Saigulani alikuwa anakaa chini mwisho kabisa namba 1. Alafu ukipanda juu hapa namba 5 alikuwa anakaa Meki Ndomba, anakaa na Wilfred Sangula. Ukienda gorofa inayofuata huku mlango namba 5 pia alikuwa anakaa Manu Sinzumi. Juu namba 10 alikuwa anakaa Zamoyoni Mogela na marehemu Amadi Samata. Basi hao ndio wachezaji walikuwa wanakaa hapa eneo hili. Wachezaji wengine walikuwa wanakaa magorofa ya kule Feed Force.
Bila shaka mtazamaji umejionea mwenyewe namna ambavyo reli ilivyopata kuitwa kiboko ya vigogo. Tumekusafirisha kuanzia jengo mahala walipokuwa wakifanyia kazi na hapa ndipo walipokuwa wanaishi. Hii ni reli kiboko ya vigogo.
Kipindi chetu cha reli ilikuwa reli kweli ni kiboko vigogo. Watu wanaipenda klabu timu kama ya kwao. Mechi reli ikicheza sasa mfanyakazi wote hamna anayefanya kazi na kiwanjani. Timu ilikuwa nzuri na hudumiwa na shirika vizuri, wafanyakazi pamoja ilikuwa wafanyakazi, lakini bado wachezaji walikuwa wanahudumiwa kwa kila kitu, chakula, usafiri wa mabasi ya railway, malazi, kila kitu kilikuwepo. Kuna engineer mmoja alikuwa anaitwa Sakwari, huyo ndo kama mlezi wa timu alikuwa yule. Hakubali timu itetereke, yumbe na shida, hataki kusikia kitu kama hicho. Viongozi waliokuja kwa kipindi hichi sasa Walikuwa hawana, si kama hawana morali, hawana upenzi wao, walikuwa swala mpira hawalitilii maanani, ndio maana timu ikawa imepotea. Lakini viongozi wa zamani timu walikuwa nailea. Waliokuja sasa hivi kipindi hichi wakaiacha kama vile umerudishwa kwa watu. Sasa watu umetoa kitu cha ghafla, watu mpaka kuimaintain nini inakuwa kidogo inakuwa ina shida. Na hali ya uchumi, hali imebadilika sasa hivi. Kama mwananchi achangie kwa ajili ya klabu nini inakuwa inaleta shida kidogo.
Na tulikuwa tuna vilabu vingi Morogoro. Tulikuwa tuna Mseto, tulikuwa tuna Spurs, tulikuwa tuna Nyota na Shujaa pia. Mji wa Morogoro ulikuwa unafahamika hivyo kwa hasa kwa hususan upande wa michezo. Ilipokuja upande wa mashirika ya umma, zikaanzishwa timu mbalimbali, lakini timu kubwa hapa zilikuwa ni Tumbaku na hiyo Reli Kiboko ya Vigogo. Mji ulikuwa unalindima kwa starehe mbalimbali kuhusu mpira. Unajua Salumu Ali Mwitanga ndio alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anataka maendeleo ya mpira katika manispaa ya Morogoro. Na yeye alikuzwa na viongozi mbalimbali huko nyuma, kina Mzee Lusogo walikuwepo hapa, ndio mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro na katibu wake alikuwa mzee mwenye Salumu Ali Mwitanga. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akamchukua Mwitanga, basi na mpira wa Morogoro nao pia akauchukua.